Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kubwa tuipongeze Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Kigamboni ikiongozwa na mkuu wa wilaya, Jeshi la Polisi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya mpaka sasa katika zoezi hili la kuweza kukamata watuhumiwa 15, na kwa maelezo tuliyopata bado mnaendelea na uchunguzi na watakamatwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa la kuhujumu miundombinu na hatimaye kuweza kupata mafuta haya na kuyauza kinyemela. Mmeweza kushuhudia namna ambavyo mtu amejenga nyumba yake, ameweka kamera, ameweka karakana, malori unafikiri ni ya michanga, ndani ana matenki, namna ambavyo wameweza kuchimba mpaka kwenda kwenye bomba hilo kubwa. Kwa hiyo inavyoonekana huu ni mtandao mkubwa, na katika hatua za awali niwaelekeze Jeshi la Polisi kuendeleza kasi ya kuwabaini wote waliohusika, iwe ndani ya taasisi zetu za serikali, iwe watu hao wenyewe, kuona kwamba tunaukamata mtandao mzima. Kama ilivyo operation ya majambazi, huu pia ni uhalifu wa aina yake. Lazima tuhakikishe jambo hili tunalikomesha, wote waliohusika wakamatwe. Lakini pia sijaridhishwa na maelezo ya hao wamiliki wa miundombinu ikiwemo bandari, wakala wa uagizaji mafuta pamoja, kwamba mafuta haya yanapotea njiani, wateja wanalalamika, lakini malalamiko hayo bado ukiangalia kwamba upotevu sio mkubwa. Sisi tunaamini ni upotevu mkubwa. Mtu hawezi kuwekeza malori ya aina hii na miundombinu mikubwa hiyo ya kuchimba mpaka kufika kwenye bomba kubwa. Sisi tunaamini kwamba upotevu ni mkubwa, na hii pia ni doa kwa serikali. Inawezekanaje mtu akajiunganisha mpaka kwenye bomba kubwa alafu sisi wenye bomba hatujui? Sasa lazima zifanyike jitihada. Naagiza kwamba Jumatatu saa 3 asubuhi waitwe wote wanaoagiza mafuta, tuwe na kikao cha pamoja, tuje na wao tuthibitishe, maana mmetupa maelezo ya upande mmoja kwamba hamna malalamiko. Saa 3 asubuhi waagizaji wote wa mafuta tukutane Anatoglo, kikao pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Bandari mwepo, TRA wawepo na wakala wa waagizaji mafuta kwa pamoja wawepo, ili kwa pamoja tunataka kujiridhisha kwa nini jambo hili limetokea, uzembe uko wapi, na hatua za kuchukua jambo hili siweze kurudirudia tena. Wakati mnakuja, mje na mkataba wa makubaliano ya uagizaji wa mafuta, tupitie tuone ni kwa kiwango gani mlikubaliana. Mtu anapopotelewa mafuta yanakuwa ni kwa kiwango gani? Kwa sababu kama malalamiko pia tunavyosikia ni madogo, au akilalamika mtu basi anaambiwa ni within nani allowable loss, basi hicho kiwango mmekiweka kikubwa mno kiasi kwamba mtu anaweza tu akawa alalamiki. Kwa hiyo naamini tukikutana wote tutakuwa na uelewa mzuri wa pamoja wa kutoka na mambo ya msingi ya kuhakikisha kwamba jambo hili tunalikomesha kabisa na lisiweze kujirudia tena.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.